Tuvuke maeneo ya Nyahururu tusikilize wakazi wanasema nini iwapo pia kule kuna hali ya ukosefu wa usalama. Laban Muhinda.
Majina naitwa Joseph Kamau Ng'ang'a na ningependa kuchukua fursa hii niseme ya kwamba nchi mahali na ambapo tunaendelea sio mahali na ambapo ni pazuri zaidi, kwa sababu the fallen state kama ile ya kule ya Haiti ilianza vile na ambavyo inaanza siku ya leo hapa nchini Kenya. Na ile kitu na ambacho kinashangaza hapa nchini Kenya ni ya kwamba ile docket na ambayo ni ya security ni kama inapewa watu na ambao ni politician, watu na ambao wanabebwa na emotions, ya kwamba kama mtu hasupport upande wa serikali ama hasupport upande wa upinzani, inakuwa ya kwamba inakuwa ni kama mapigano. So vijana wetu ningewaomba ya kwamba tusije tukatumiwa na hawa na ambao ni politicians, sababu wale na ambao tunaita goons ni watu na ambao ni wa Kenya, ni vijana na ambao ni wa Kenya. Wengine wao hawana kazi, so wakipatiwa ile 200 ama ile 500 wanaona ya kwamba hiyo inawafaa wafanye fujo ama walete ile mfuruku na ambayo inaendelea katika nchi ya Kenya. So what I will urge about this goonism is that the security system should not allow anything to happen like this one, because any falling state is going to fall because of what they are doing today.
Ni Jane Winnie Jehia, mimi ni mkaaji wa Laikipia. Niko na furaha siku ya leo kwa sababu ya kuhusika kuongea kama mama. Mimi niko na hofu sana kwa sababu ya wale magoons wanatumwa kwa mikutano kufuruga amani. Sisi kama wamama tunasikia huzuni sana kwa sababu wanafuruga amani, hata wengine wanafanya hata turushiwe tear gas, na hao goons kusema kweli hatujui wametoka wapi. Lakini kwa maoni yangu ninaona wanatumwa na some of the politicians, ni wale sitawasema kwa sababu siwajui hata mimi. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali ijaribu kutuliza hii mambo ya goons. Goon akishikwa amekuja kufuruga amani, especially kwa mikutano ya wamama wameketi na amani ama kwa kanisa, tuondolewe hao magoons na washikwe, kwa sababu serikali iko na jicho kubwa sana. Ikitaka kujua hao goons ni wakina nani, kwa uhakika itawashika ndio wawashe kufuruga amani. Tunasikiaga hofu tukiwa kwa kanisa ama tukiwa kwa mikutano ya mama tumetulia, tunaona goons imeingia mara moja, amani inaharibika. Na sisi kama wawekaji wa amani katika nchi, unajua kuna hii international cohesion ile ya kuweka amani. Sisi ni wahusika hapo. Kwa hivyo tungeomba tukiwa mstari wa mbele katika kuweka amani, hawa goons tuondolewe, waondolewe mara moja. Serikali ikitaka najua itaweza, kwa sababu tunataka kukaa na amani, hata hasa wakati wa uchaguzi tunataka kufanya uchaguzi wa amani. Hii Kenya ni yetu na ni yetu sisi wote, tukiwa makabila yote, Kenya hatuhami. Kwa hivyo tungetaka tuwekewe amani.
Naam, asante sana, ndio kauli za wenyeji kutoka maeneo hayo ya Laikipia. Hebu tusikilize Elgeyo Marakwet iwapo pia kuna kauli tofauti ambayo inatolewa maeneo hayo.